Mtazamaji wa A Digital, na haya ndiyo ambayo tumekuandalia leo kwenye yaliyojiri duniani, ambapo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea na uchunguzi wa tukio la mauaji ya aliyekuwa mwanachuo wa mwaka wa kwanza katika chuo kikuu cha Mzumbe Ndaki ya Mbeya, kitivo cha sheria, aitwaye Shairoz Michael Mabula mwenye umri wa miaka 21. Taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benjamin Kuzaga, anaeleza kwamba Septemba 14 baba mzazi wa marehemu Dr. Michael Mabula alifika kituo kikuu cha polisi Mbeya na kutoa taarifa ya kupotea kwa binti yake. Na Septemba 16 usiku walikuta mwili wa binti huyo ukiteketea kwa moto mtaa wa Moravian, kata ya Isyesye, baada ya kupokea taarifa ya ajali ya moto, ambapo askari walifika eneo la tukio na kukuta kibanda kinateketea kwa moto. Amesema mwili wa marehemu ulichukuliwa na kuhifadhiwa hospitali ya rufaa kanda Mbeya, na baada ya uchunguzi wa kitabibu na kuhusisha ndugu, ilibainika kuwa mwili huo ni wa Shairoz Mabula aliyekuwa anatafutwa baada ya kuripotiwa kupotea. Qatar imetoa kauli kwa shambulio la Israeli huko Doha Septemba 9 na imesisitiza kwamba sasa iko macho na iko tayari kwa hali yoyote. Wizara ya mambo ya nje ya Qatar imesema rasimu ya azimio kuhusu shambulio la Doha itajadiliwa katika mkutano wa viongozi wa Kiarabu ambao unaendelea pale Doha. Mjumbe wa ofisi ya kisiasa Hamas Bassem Naim alisema kundi hilo linatumai mkutano huo utaleta msimamo imara wa pamoja wa nchi za Kiarabu na Kiislamu na hatua ya wazi na mahususi kuhusu Israeli. Qatar inahifadhi kambi kubwa zaidi ya jeshi la Marekani katika eneo hilo na ina jukumu muhimu katika upatanishi kati ya Marekani na Misri na pia kati ya Israeli na Hamas. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, ambaye kwa sasa anazuru Israeli, alionyesha kukerwa na shambulio la Doha, lakini pia akakariri kuwa halitadhuru uhusiano wa Marekani na Israeli. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha Lebanon Al Akhbar, imesema kuwa Misri wao wamekubali pendekezo la kuundwa kwa jeshi la Umoja wa Falme za Kiarabu, ambapo itachangia wanajeshi zaidi ya 20,000 katika muungano huo wa kijeshi, huku Saudi Arabia ikiwa ni nchi ya pili kwa ukubwa katika ushirikiano huo. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amezungumza na nchi kadhaa kuhusiana na hili na uwezekano wa kujadili pendekezo hili mbali na mkutano wa Doha. Muungano wa kijeshi kama huo kati ya nchi za Kiarabu na Kiislamu uliwahi kuwepo hapo awali, ambao ulijulikana kama Mkataba wa Baghdad. Ulikuwepo kuanzia mwaka 1955 hadi mwaka 1979. Shambulio la Israeli huko Doha liliibua hisia kali kutoka nchi za Kiarabu. Nchi pekee katika eneo hilo ambayo ina uhusiano wa kidiplomasia na Israeli pia ilikosoa. Waziri Mkuu wa Iraq Mohamed Shia al-Sudan pia ametoa wito wa kuundwa kwa muungano wa kijeshi wa Kiislamu. Na kulingana na shirika la utangazaji la Uturuki TRT World, waziri huyo amesema jibu la pamoja kwa hatua za hivi majuzi za Israeli huko Gaza na Qatar ni muhimu. Al-Sudani amesema shambulio la anga dhidi ya Doha ambalo liliua wanachama watano wa Hamas na afisa wa usalama wa Qatar ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa, na kusema matendo ya Israeli yanatishia usalama wa eneo zima. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa Ijumaa kupiga kura ya kurejesha vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran kutokana na hatua ya kufufua mpango wake wa nyuklia Uingereza. Ufaransa na Ujerumani ambazo zilitia saini mpango wa mwaka 2015 ulinuia kuizuia Tehran kumiliki silaha za nyuklia. Wao sasa wanadai kuwa Iran imevunja ahadi zake chini ya mkataba huo. China na Urusi zinapinga hatua ya kurejeshwa kwa vikwazo hivyo, lakini vyanzo vya kidiplomasia vinatarajia kuwa azimio hilo halitapata kura 9 zinazohitajika ili kudumisha hali ya sasa na kwamba vikwazo hivyo vinatarajiwa kuanzishwa tena. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema vikwazo hivyo vinatarajiwa kurejeshwa mwishoni mwa mwezi huu. Na watu 85 wauawa Gaza kufuatia mashambulizi ya Israeli. Mamlaka za Gaza zimesema watu wasiopungua 85 wameuawa katika ukanda wa Gaza katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Aidha, Israeli imeendeleza operesheni yake ya kijeshi katika jiji la Gaza, huku maelfu ya Wapalestina wakiendelea kuondoka katika jiji hilo. Mashambulizi hayo yamepelekea kukatika kwa umeme na mawasiliano ya simu na internet. Hayo yakiarifiwa, Marekani kwa mara nyingine tena imetumia kura yake ya turufu hapo jana Alhamis na kuzuia kupitishwa kwa azimio la baraza La Umoja wa Mataifa lililotaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza, kuwezesha ufikiaji wa misaada ya kibinadamu na kuachiliwa kwa mateka. Azimio hilo liliungwa mkono na wanachama wote 14 wa baraza hilo isipokuwa Marekani ambayo ilipendekeza uwepo wa azimio la kibinadamu pekee. Lakini Ufaransa, Uingereza na Urusi zilitilia shaka faida na ufanisi wa azimio la kibinadamu pekee kutoka kwa chombo kilichoundwa kwa ajili ya kudumisha amani na usalama duniani. Ni hayo tu ambayo tumekuandalia ndani ya yaliyojiri duniani kutokea hapa A Digital. Jina langu ni Kalidushi, endelea kuifuatilia A Digital na mitandao yetu ya kijamii AFM Radio TZ. Lakini pia tusikilize matangazo moja kwa moja kupitia AFM Radio 92.9. Bye bye.